Yaani kuna siku unaweza ukaacha kumzungumza Harmonize kuhusu Kajala? Hakuna. Lakini ikate wiki. Yaani Kajala aibuke aseme kuanzia leo anikome anikome tusijuane. Itazungumzwa siku mbili alafu itapotea. Utamsikia wapi?
Mimi
Na ushahidi wa kwamba zile range za Kajala.
sasa amepost hadi kadi, lakini Swebe.
Kadi, mna ushahidi kwamba kadi hiyo ndo original?
Swebe bwana.
Nyinyi chukueni zile kadi kaulizeni TRA hizi zenyewe jamani. Jamani vitu vingine jamani. Hivi mnazijua range nyinyi?
Yes, bana, mmoja ya watu ambao ameweza kuhudhuria leo kwenye sherehe ya ndugu yetu Dr. Kumbuka ni Swebe Santana, rais wa wanaume nchini Tanzania. Kama ambavyo unamuona mavazi yamezingatiwa. Nakumbuka last time tulipiga naye story mambo mengi sana, lakini leo tumepata pia nafasi ya kukutana naye, tunapiga naye story kujana na kujua ukaribu wake na Dr. Kumbuka na uji wake amini siku hii ya leo. Mambo vipi Swebe?
Safi, nakwaje?
Mzima.
Shwari kabisa.
Rais wa wanaume.
Tanzania nzima hilo halina mjadala.
Hiki cheo hajakuvua bado?
Ah, bado ni cheo cha kifalme hichi mpaka nife.
Okay.
Yeah.
Umemsikia yule rais wa wanaume wanaopigwa Tanzania?
Nimemsikia yule. Nimemsikia ni wanaume wanaopigwa. Unajua lazima wajitokeze sasa hivi kwa sababu wenzetu wanawake wana taasisi nyingi zinazowapigania na haijalishi mwanamke akikutwa na tukio kubwa, haijalishi hata kama yeye ni sababu, lakini wanawake watajitokeza na watakaa upande wake. Lakini sasa hivi wanaume wanajitokeza na wao kama yule amejitokeza, kuna watu wanamuelewa, lakini kuna kundi kubwa la wanaume pia hawamuelewi. Yeah.
Wewe kama rais wa wanaume unamuelewa?
Namuelewa kwa namna fulani hivi kwa sababu mimi binafsi kwenye makuzi yangu nilikuwa nikifanya matukio yangu wakati niko mdogo. Nikirudi nyumbani nalia, naambiwa mwanamume aliye wewe jikaze wewe vipi? Mbona habari hizo? Sijui unanielewa. Kwa hiyo nimekuwa na sumu hiyo. Kwa hiyo mambo mengi nayahifadhi. Hata kama nina maumivu kiasi gani nayahifadhi. Labda nitakwambia wewe mwanamume mwenzangu kwamba unazingua. Lakini kwa mwanamke ama kwa maisha mengine yanayotokea naumia. Nakaa nayo moyoni. Kwa hiyo wanaume ndio maana tunawahi kufa pia. Kwa sababu tunahifadhi sana vitu vingi. Wanaume tunapambana sana. Sasa hivi nyinyi mpaka saa hizi saa 7 usiku mko hapa, lakini unatafuta fedha ambayo unajua kabisa hutatikisika na mwanamke ama na familia. Kwa hiyo tunapambana sana na tunawahi kufa, lakini pia sababu ya kuwahi kufa ni kuhifadhi vitu moyoni. Wenzetu wanaviachia.
Sawa bana, kwanza hongera, umependeza brother.
Asante sana. Asante sana.
Umeweza leo kutokea kwenye niseme sherehe ya ndugu yako. Ni kitu gani labda pengine ambacho kimekusukuma kuhudhuria kwenye siku 40?
Yeah.
Watu wanasema na mtoto nje, rafiki yako wa kipenzi kabisa Dr. Kumbuka.
Karibu ni ungwana, kula ni uroho wa mtu. Nimekaribishwa, nimefika kwenye eneo la tukio kwa heshima ambayo amenipa ya kunialika kwenye shughuli ya kijana wake, na mimi kama sehemu ya familia yake, rafiki yake, mtu ambaye tunafanya naye kazi kwa karibu, nikaona hamna namna nyingine yote pasipo kuhudhuria. Nimefika hapa nikiwa sehemu ya waliohudhuria. Kwa hiyo nimetii ule mwaliko ambao amenialika.
Leo tulitegemea kuona namba kubwa sana ya wafanyakazi kutoka EFM, lakini hatuoni.
Unajua baadhi ya staff wengine wameenda Mtwara. Kuna tukio linaendelea, kuna baadhi ya staff wameongozana na hii marathon ambayo imezinduliwa kama mnafahamu, wameelekea zao Dodoma. Kwa hiyo kuna baadhi ya staff wengine wana majukumu mengine. Kwa hiyo kwa uchache ambao tumefika hapa, na mimi mmoja wao nikiwa nawakilisha. Kwa hiyo yako hivyo.
Kama rais wa wanaume, Dr. Kumbuka unamdescribe vipi? Unamuongelea vipi kama mwanaume?
Ni mwanamme, ni EFM sisi tuna kampeni yetu inaitwa Mshua Master. Yeye ni Mshua Master. Unajua watu wanamtafsiri Kumbuka kwenye mipasho, wanamtafsiri kwenye maneno yake yale ya kushushua, sijui kufanyaje kufanyaje, wanamtafsiri kwenye ile package. Lakini ukimuondoa kule, kwa sababu ile ni sehemu ya kazi ambayo ameamua yeye impatie riziki, awe ndani awe nje. Akikata hapa anaweza akafyatua maneno yake, ni sehemu ya chakula ambacho anakitafuta kila siku. Lakini ukikaa naye physically man to man, unamjua sasa huyu ndio Kumbuka ambaye pure kabisa ndio huyu. Ukiwa kwenye gamba la nje la kumhukumu kwa maana ya kwamba huyu muongeaji sana, labda atakuwa na karakta hii, hiyo unamhukumu pasipo kumuelewa vizuri. Lakini Kumbuka ni Mshua Masa, baba wa familia, na leo tumekuja hapa kushuhudia mtoto wake anatoka 40 na mkewe yuko pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapigana kwa ajili ya kuleta nyumbani, kwa sababu kuna mwanamke, kuna watoto. Huyu ndio Kumbuka ambaye mimi namtafsiri. Ni Mshua Masa na yuko katika timu kubwa kabisa. Kwenye baraza langu la mawaziri msimu ujao nafikiri nitamweka.
Kwenye serikali yetu ya kiumeni.
Okay. Ilishawahi kutokea wewe na Dr. Kumbuka mkakwazana, mkagombana, mkarushiana maneno?
Haijawahi kutokea kiukweli. Yawezekana watu wakisikia kwenye redio vile tunavyofokeana au vipi, ni sehemu ya kazi tunafanya, na kwa sababu tunalinda misingi na taratibu za utangazaji tunaheshimu hilo, lakini mwisho wa siku tunakaa sehemu moja na hatujawahi, haijawahi, kwa sababu sisi tunajitambua nini tunatafuta.
Hatutamani itokee, ila ikitokea mkarushiana maneno, Dr. Kumbuka anakupiga KO kwenye maneno.
Asubuhi tu, hilo siwezi kubisha. Kwa maneno ya staili anayozungumza asubuhi tu. Lakini tukija mtaani sijui. Sijui, lakini kwa style ya lifestyle ya maneno na mfumo ambao anayatumia, mi asubuhi tu ananitoa knockout. Na unajua ninavyoishi naye, kwa sababu nashajua ana maneno mengi, ana spidi kwenye kuongea. Inabidi mimi nirudi nyuma ili nipangilie. Mimi naweza nikapiga neno moja punch, yeye akapiga maneno 10. Sio, umeelewa? Kwa hiyo nyinyi mtadiscuss 10, lakini mkija kuliona ili moja mkabalance, mkaona kwamba yanawiana 10 kwa moja kwenye mizani inaweza ikawa sawa, au akanizidi bado. Bado yeye ana talanta hiyo. Unajua kuongea kwa spidi na kupangilia, kujaza maneno mengi kwenye package moja, nayo ni talanta nyingine. Hiyo ni kipaji mzee.
Kuna vitu ambavyo wanaume tukivifanya wenyewe kwa wenyewe tunaambiana huyu kakosea au anazingua, kama hivyo ambavyo huyu anajiita mwanaume, amini rais wa wanaume ambaye wanapigwa na wake zao. Kuna baadhi ya wanaume wanasema jamaa anazingua, anatudhalilisha na vitu kama hivyo. Lakini pia tunaona kile ambacho kilitokea kwa Harmonize kumweka Kajala bango, kumuomba msamaha hadharani na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya wanaume wanasema kuwa anazingua bwege na nini.
Hakutakiwa kufanya hivyo.
Yes, hakutakiwa kufanya hivyo na vitu kama hivyo. Kama rais wa wanaume, kitu ambacho Harmonize alikifanya ku express feelings zake, kuweka bango, kumweka Kajala bango, lakini pia kupost kwenye Instagram, wewe ile unaizungumziaje? Ndio wanaume bwege ambao yes,
Riziki ina siri kubwa sana. Kuna watu wanaamini kwamba mimi nikiwa na wewe ndo riziki inapatikana. Sijui unaeleweka. Nyie mnaweza mkaona kwenye sura hiyo kwamba huyu mwanamume bwege, huyu sijui amepatia, huyu amekosea. Kumbe mwenzenu nyota yake ndio iko pale ya mafanikio yake. Kwa hiyo hata afanye nini lazima aisogeze nyota yake ili maisha yake yaende. Wakati mwingine sisi wengine tunaweza tukatafsiri hivyo. Lakini tukija kwenye uhalisia kabisa wa maisha ambayo sasa hivi tunaishi, failure. Amefeli.
Harmonize amezingua.
Amefeli. Japo hatuwezi kuingilia mahusiano ya watu. Unajua hakuna promotion kwenye mahusiano. Never. Promotion iko ndani. Yaani mimi na mke wangu tunajua tunapeana favor vipi, tunatangazana vipi, yani tunafichiana siri vipi. Hakunaga ile public, yani kwamba oh, mimi na mke wangu hamnaga hivyo vitu. Hamnaga dunia nzima, hamnaga. Hamnaga hivyo vitu. Ukiona hivyo vitu vimetokea, kuna vitu vingine vinaitwa ulimbukeni, lakini upande mwingine watu wanaviona viko sawa. Kwa teknolojia iliyokuwepo hivi sasa na utamaduni za utamaduni wa hivi sasa, wengine wanaona viko sawa. Lakini mimi nikienda mbali zaidi nasema yawezekana anaililia nyota yake ndio iko pale ya mafanikio yake. Yeah.
Nataka kuniambia kwa Kajala na nyota kali ambayo Harmonize anadhani wakiwa naye anatoboa zaidi.
Yes. Yaani wewe unavyofikiria toka ameanza hizi harakati, si ndio mnamzungumza sasa?
Yeah, sure.
Si ndio mnamzungumza? Yaani kuna siku unaweza ukaacha kumzungumza Harmonize kuhusu Kajala? Hakuna. Lakini ikate wiki. Yaani Kajala aibuke aseme kuanzia leo anikome anikome tusijuane. Itazungumzwa siku mbili alafu itapotea. Utamsikia wapi? Labda afanye ngoma mpya. Lakini mtaani hakuna kitu ambacho kitazungumzika. Kwa hiyo wakati mwingine unayapima mambo kutokana na mazingira halisi. Toka amekuwa ametengeneza hivi vitu, mabango sijui nini, yule mnamuona anaenda, ana move. Yule ndio maisha yalivyo. Kitu kingine nyota. Ndio maana naambia tatizo nyota. Kwa hiyo nyota ndio inatafutwa pale.
Okay. Na ndio maana mshikaji ameinvest range mbili, amemnunulia Kajala na bango pia nasikia milioni 10.
Nani ana ushahidi wa kwamba zile range za Kajala?
Sasa amepost hadi kadi, lakini Swebe.
Kadi, mna ushahidi kwamba kadi hiyo ndio original?
Swebe bwana.
Nyinyi chukueni zile kadi, kaulizeni TRA hizi zenyewe jamani. Jamani vitu vingine jamani. Hivi mnazijua range nyinyi?
Hadi plate number kazilipia zile.
Hivi nyinyi mnazijua hela? Tuacheni masiala jamani. Kuna vitu vingine acheni bwana. Haya anakuwa mazingaombwe, kini macho hichi. Wewe unafahamu mchezo na hela?
Lakini wewe unaamini zile gari ni za kwake. Wewe kitu ambacho uamini ni kwamba zile gari amempa Kajala.
Mimi hiyo mimi sitaki. Sitaki, siamini kwamba huo ukweli. Sitaki kuamini hivyo. Kwa Kwa sababu we, okay, kila kitu kiko pale na kadi zishaandikwa pale. Mbona bado ziko kwa jamaa? Mbona bado anazitumia HARMONIZE? Eh?
Labda hajazifuata Kajala.
Nani? Mali ya mtu mwingine inabaki kwa mtu mwingine. Umeona wapi wewe? Eh? Nyinyi mnacheza na mchezo wa hela. Zile hela unapozungumza hela zile zimehifadhiwa hela pale. Sijui umeelewa? Mjini hapa kuna mazingaombo mengi sana. Kuweni makini sana. Unaweza ukaingizwa chaka hivi hivi. Kwa kuna vitu vingine tuache tu vipi? Kwa sababu wewe sasa hivi unaumiza kichwa kuhusiana na mtu kati ya haikuhusu hayo, sio maisha yako, unaumia. Sasa tuache yapite. Tuache na mazingaombo haya yapite kwa sababu kila kitu kina muda kitapita. Alafu ukweli mtaujua baadaye.
Swebe, ili penzi limeongelewa na watu maarufu karibia wengi. Mmoja hapo ni bosi wako Majizo, kidizani kama alikuwa anamwombea msamaha, lakini pia wafanyakazi wenzako wakina mchekeshaji jina limenitoka. Wewe unasema pale yes, Stan Bakora wanaomba msamaha na vitu kama hivyo.
Kina Stanbako la.
Wewe unaona pale kuna nini? Yaani mpaka Majizo mzee wangu anaingilia, alafu unasema kuna kini macho na nini?
Kwani sasa hivi siko kwenye ulimwengu wa kiki? Eh? Yaani vitu vinatengenezwa hivi.
Kwa Majizo naye kaingizwa hapo kwenye kiki.
Ehe, lakini before hapo nilikuwepo pia kwenye series inaitwa Ndoano. Kwa naruka pia Azam. Lakini pia nafanya dubbing. Yeah.
Pesa kumbe inaingia bado kwenye movie dubbing na.
Tunapambana. Unajua pesa ni jambo lingine jamani. Si tunatafuta hela ya kula. Hawezi mtu akakuruhusu wewe ukafunge. Yaani mahela anaviziaga mipira kwenye maeneo hatarishi. Ndio maana anashinda. Yaani unaona inapita kwenye njia alafu kule kuna nani? Ah, we watamzuia, hawezi kwenda. Kwa hiyo tunatafuta hela ya kula, pale Mungu atakapojalia tutatafuta hela ya mafanikio zaidi, tutamaliza. Yeah.
Anyways, la kumalizia kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi.
Kikubwa jamani upendo. Mimi nahubiri sana upendo. Tuhubiri sana upendo kwa sababu huku tunapokwenda ulimwengu una matukio. Tunasikia mapanga, watu imefika sehemu mbaya. Tunasikia bunduki, sijui ndo bastola, risasi zinamiminika. Tunasikia ulawiti, tunasikia ubakaji. Huku kote ni kukosa imani na kukosa upendo. Tukiwa na upendo haya mambo yote yatafutika. Tukiona hatuwezi kupendana kabisa, basi tumpende Mungu. Tukishampenda Mungu, tukimpenda Mungu afu tutaona zile njia Mungu anatuelekeza namna gani tunatakiwa tuishi. Hayo ndo ambayo nawaambia Watanzania wenzangu, wadau ambao wananifuatilia. Hakuna kitu kingine, lakini wale wadau na mashabiki wa Swebe nawapenda sana. Tuko pamoja.
Asante sana boss.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.